Vipi mwana? Yo. Mfunga leo? Mkubwa yupo? Kwa nani? Mkubwa. Shemeji.
Abe.
Umelala?
Ah, nilale wapi shemeji? Jua kali saumu hii.
Vipi lakini shemeji?
Salama.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, habari ya ulikotoka?
Heri.
Heri tu kalfa.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, Mungu mwema, familia.
Ni salama kabisa. Vipi nyinyi?
Habari ya saumu? Ah, alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Allah.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo shemeji yangu.
Tunapambana shemeji.
Ndiyo.
Vipi bwana mkubwa umemkuta?
Watu hawafati mambo ya manani.
Asalamu alaykum shehe wangu. Kama kawa tu fresh.
Onana yani tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Onana yamejaa matafuku mtaani, kila kukicha vurugu tafalani, mlevi.
Bahati mbaya ametoka muda sio mrefu.
Nilikuwa na shida naye.
Shida gani niambie shemeji yangu?
Ah, hamna shida tu ya kawaida.
Maana unaweza kusema msubiri yeye, kumbe swala la muhimu.
Wala hata usijali shemeji yangu. Yaani ni maongezi tu ya kawaida.
Basi inshallah atakaporudi nitamwambia.
Sasa hapa akirudi basi mwambie anipigie.
Basi atakapofika tu nitamwambia.
Basi sawa shemeji.
Lakini wote wazima?
Si wote wazima kabisa.
Salma.
Wajoni. Wajoni.
Poa.
Wajoo mwanangu.
Poa poa mwanangu nakuja.
Poa.
Poa vipi mwanangu?
Fresh mwanangu kama kawa.
Ah, kama kawa.
Kuona upo mwanangu.
Ah, nipo mwanangu, vipi harakati?
Fresh mwanangu. Sasa mbona umejifungia ndani tena?
Ah, si unajua uchovu leo mwenyewe nimechoka mwanangu hapa. Yaani sielewi ile kazi ile mwanangu. Nimechoka mwanangu.
Tuingie basi hivi.
Mwanangu.
Sikule jobu.
Jobu mwanangu. Ah. Leo mwanangu jobu hapana.
Kwani
Leo si muda umeenda sasa hivi jobu mwanangu naingia kesho asubuhi au?
basi haina noma.
Nipe saa mchongo vipi sasa mwanangu?
Alafu sasa mwanangu sikia sasa. Kwa mchongo fulani. Mwanangu wewe. Kuna shehe mmoja anaitwa Shehe nani? Shehe Lama.
Ehe.
Yule jamaa torotoro yule.
Nampata.
Mwanangu sikia, yule jamaa akajichanganya. Kaingia chaka bovu. Chaka ambalo sio. Changanya.
Namjua yule.
Sasa sikia. Unajua ile pisi yangu ile mwanangu ile kile kifupi kile kitoto cha Tanga kile.
Makionja yule pisi nielekeze vizuri.
Doto.
Ah, nishampata.
Ya, Doto.
Ehe.
Sasa yule manzo juzi hapa mchana hapo hivi. Kisimani.
Sawa.
Aliniuliza kuhusu story za yule jamaa. Inavyoonekana yule shehe anafuatilia jamaa. Unaona? Sasa hapo mwanangu, hapo kitu ambacho nataka tukifanya, yani kitu ambacho nimekiwaza. Yule shehe tumfanyie mchezo mmoja ambao mbaya sana ambao hajawahi kuchezewa kwenye maisha yake yote mwanangu.
Mwanangu mnyama. Shehe namjua huyo.
Yule mwanangu yule, alafu sasa yule sio kaanza leo, zile ndo tabia zake.
Nampata. Si hapa juu tu hapa nilikuwa na bi mkubwa hapa. Anaongea huko.
Ah, lo kweli, yani Salma. Maana hapa kaja tu mara moja karudi ndani. Vipi mwanangu, mbona upo hivi? Sio mkali? Ah. Jitahidi mwanangu kufunga imani. Ndio tunavuna swahabu hivyo kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, na huu ndio mwezi wa mavuno. Na dini inatuambia mtoto anapofikisha miaka 7 aanze kufundishwa masuala ya dini.
Sahihi. Shule umeenda leo? Umeenda? Umesoma? Basi sawa mamangu, pambana eh. Mungu anakubariki na hivi unavyofunga hivi. Mwenyezi Mungu anakupa rehema zake.
Atampa wepesi hata darasani.
Sawa sawa. Basi sawa shemeji, mimi ngoja niwakimbie hapa kwanza.
Ah, inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie.
Haina shida.
Ila shemeji, mwezi wa Ramadhani unatakiwa tushikamane, hata siku moja moja tunafurahi pamoja.
Jambo la heri sana shemeji yangu. Yasema wiki hizi mbili hizi niko busy sana, maanake pale ofisini hakuna hata mtu wa kumwachia na kidogo imekuwa changamoto. Nikitoka mwenyewe nimetoka.
Na hata Kwenye masuala ya dini, kwa sababu mnapokutana pamoja mnabadilishana mawazo, mnaelimishana kuhusu swala la dini.
Ndio.
Elimu ya dini haina mwisho.
Ndio.
Tunaelekezana makatazo ya Mwenyezi Mungu ni yapi, mtume wetu alifanya nini. Ni hivyo.
Ni kweli, ila sio swala, tutatenga muda. Sasa tupo.
Inshallah, basi nitafurahi sana.
Mwanamke wewe. Ah, shemeji yangu haina shida. Mimi nafikiri atakapokuja bwana mkubwa baadaye, naona hayo yote tutayaweka sawa.
Aya, alhamdulillah rabbil alamin kwa kututembelea. Basi sitasahau, nitamwambia.
Au sio? Salma, umepoa mwanangu. Haya basi mimi nikuache.
Unajua daku huyu hakula vizuri, alikuwa bado na usingizi usingizi, ndio maana unamkuta leo tangu asubuhi. Saumu umembeba mapema kabisa.
Ah, mimi nikajua anaumwa labda au ana shida, kumbe lako mama ndio ukubwa huo.
Haya.
Ah, shemeji yangu kila la heri.
Haya, wasalimie huko nyumbani.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Haya, ngoja niendelee na kazi zangu.
RAMADHANI QAREEM, RAMADHANI QAREEM. Hii ni Ramadhani.
Kuja sasa hivi?
Hamna.
Unanifelisha sana. Sasa ulikuwa wapi muda wote?
Kuna mtu alinisimamisha pale chini ndo kanichelewesha, lakini ningewahi.
Yule ana samani kushinda mimi.
Hamna.
Na unakuja hii mida ya swala hii, afu saa nyingine na vipengele vyangu, afu wewe unatokea sasa hivi maskani. Sema nini? Ah, unazingua bwana. Sema sasa hivi hapa. Kwa sasa hivi hapa sidhani. Labda tukutane mida sehemu ile tunakutana hapo. Au unasemaje?
Saa ngapi?
Hapo kama nikipigia sasa nikitoka saa 9.
Saa 9. Haya basi sawa.
Sema nini hapo kwenye hapa tunakuongea sio sehemu sahihi kabisa kuongelea. Kama vipi? Tukutane pale tunakutana chini pale. Alafu mimi nitakutimbia pale. Ngoja kwani sasa hivi ni wahi muda wa swala, si unajua nikitoka swala nipige tu mambo yangu wenyewe afu natokea.
Sawa.
Ah, fanya hivyo sasa.
Sawa.
Fanya ujinga anaibu huyo anataka tembea na watoto mashoga naye wote anakula.
RAMADHANI QAREEM, RAMADHANI QAREEM. Hii ni RAMADHANI QAREEM.
Habari yako mwanangu?
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi maendeleo yako?
Maendeleo yangu
Hata naona kwa sababu nimekuja kukuona juzi na leo. Ah, leo mashallah. Mungu anajalia heri. Wazazi wanasemaje?
Wanasema tu
Wewe vipi? Sasa mwanangu, nimekuja kukuona ila na mawili matatu na wewe kuhusu yule mwenzio. Mimi kwa muono wangu, kwa tabia ya kwako, kwa sababu wewe ni binti wa hapa na kufahamu, na yule ustazi ni wa kwetu pale namfahamu, lakini kwa mazingira mnayoishi, kwa mimi sijalizika. Hivyo basi nilikuwa naomba hata kama uko chuo, ndoa haizuiliki, bado tu inahitajika. Ukiwa ndani ya ndoa huku unaendelea na masomo yako. Utakapomaliza chuo ndo tutajua sasa sherehe ya huko na ya ndoa tuchanganye au ituweke tofauti, kwa sababu dini yetu inazuia kuishi kimada, na ndio maana unakuta tangu anze kuumwa hajaja kukuona, kwa sababu ipo kwenye mfungo wa Ramadhani, na atakapofika hapa yeye hastahiki kukupa chochote mpaka mwezi uishe. Sasa kwa wewe, kwa mawazo haraka haraka, unaweza kusema mwenzako amekusaliti, kumbe sio. Kwa hiyo ombi langu mwanangu, hebu kaa jifikirie kwa mara nyingine, hebu ingia tu Islam, mbona sio tatizo, ili mfunge ndoa upate huduma zako stahiki. Sawa mwanangu?
Sawa mama, haina shida.
Nashukuru kwa kunielewa. Pia nazidi kukuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kukupa wepesi na masomo yako uweze kufaulu vizuri sana.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Haya, asante. Lakini vipi, unakula vizuri? Maana dawa bila kula utahisi kila siku bado unaumwa. Sasa mwanangu, hata sina muda wa kukaa sana, ngoja nikuache mimi niende nyumbani.
Sawa, hata mimi
Hamna, wewe pumzika tu.
Hamna mama, kwanza ninyoshe miguu.
Ah, unaweza?
Eh.
Haya, twende kama unaweza.